Habari za wakati huu mtazamaji wa PMTV, karibu tena ndani ya PM Sports News ukiwa na mimi Justa Julius nikikuletea taarifa ambayo inahusu waandishi wa Afrika Kusini waliopo Ivory Coast wamewasilisha malalamiko kwa rais wa CAF Patrice Motsepe akiwashutumu waandishi zaidi ya 143 wa taifa la Morocco kwa kuwadhihaki wakiwa jukwaani baada ya Bafana Bafana kupata goli la pili katika mchezo wa mtoano wa AFCON hapo juzi. Mmoja wa waandishi wa Afrika Kusini kupitia ukurasa wa X ameandika ifuatavyo. Alisema muda Morocco alipopata penalti, sisi kila mmoja alihuzunika kivyake bila kumvamia kwa maneno mwandishi yoyote wa Morocco. Hakimi alivyokosa penalti, sisi tulisimama na kushangilia kwa nguvu, lakini cha kushangaza wenzetu walitutukana na kutuita manyani. Tulipofunga goli la pili, walitutishia tusishangilie. Hii siyo sawa, na kwa umoja wetu tumewasilisha malalamiko yetu CAF iwachukulie hatua stahiki. Hii si mara ya kwanza kwa waandishi wa Morocco kushutumiwa kwa matamshi ya kibaguzi pamoja na kudhalilisha waandishi wa wapinzani wao pindi timu yao ya taifa inapofanya vibaya, kwani pia walishafanya vitendo kama hivyo katika mchezo dhidi ya DR Congo na Zambia. Unadhani ni kipi kitakuwa sahihi kufanyika kwa waandishi hawa kwa tuhuma hizi ambazo zimepelekwa CAF? Tuandikie maoni hapo chini huku ukiendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ukiandika PMTV Tanzania. Nami pia nifuate kwenye mtandao wangu wa Instagram ukiandika I am Justa Julius.